Receive light wherever you are.
Mimi sishangai mtu akiwa na mashaka na mimi.
I'm not surprised when somebody doubts me.
Ninashangaa akiwa anatukana bila kusogea na kusikiliza.
I get surprised if he insults and he stay afar, not coming close to listen.
Sababu yale mashaka ya binadamu
Because the doubt of a human to another human being, they are beautiful.
kwa mwanadamu mwenzie ni mazuri tu, yanaleta usalama fulani, lakini ukiyatumia vizuri.
They bring a certain safety. But when you use it right, doubt shows
Mashaka inaonyesha mashaka fulani juu ya mtu, haina maana wewe hufai kwa sababu ya mashaka.
the doubt to a person. It doesn't mean that you are unworthy because of doubt.
Inakuonyesha wewe ni binadamu ambaye lazima kila kitu ukipime.
It shows you that you are a human being whom you have to measure everything.
Hello?
Hello?
Hello? Sababu usipokuwa na mashaka, hata akisema mtu mimi ni Yesu wa Tongareni, unasema ndio.
Hello? Because if you don't have doubt, even when someone says, I'm Jesus of Tongaren, you say yes.
Mimi ni nabii, ndio.
I am a prophet, yes.
Kuwa na mashaka ni kuonyesha akili yako inafanya kazi, wewe sio zuzu.
Having doubt, is showing your mind works. You are not a fool.
Lakini mashaka yako isiwe ndio hitimisho,
But your doubt, it should not be the final.
isiwe ndio imani.
It should not be faith.
Kuwa na mashaka na kitu sio mashaka yale ambayo ya kukosa imani.
Having doubt is something. It's not doubt that of lacking faith.
Kuwa na mashaka na kitu maana yake binadamu ana geji ndani yake ambayo inapima kila kitu.
Having doubt of something, it means human, he has the gauge in him or her that measures everything.
Hata ukikuta kuna jiwe kwenye maji,
Even when you find there is a stone in the water, say amen.
sema amen. Au kuna mbao kwenye maji na unataka kuvuka mto, ni kweli unapenda kuvuka mto, lakini sio kila jiwe la kukanyaga.
Or there is a wood in the water and you want to cross the river. It's true that you want to cross the river, but not every stone is to step in.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello?
Waweza kudhani jiwe kumbe ni mamba.
You might think it's a stone, but it's a crocodile.
So lazima upeleke mguu ufanye nini?
It's not necessary you put your leg to test, but do not doubt and remain in the other side.
Lakini usitie mashaka ukabaki ng'ambo, hautavuka.
You won't cross over.
Unabaki tu ng'ambo ya mto.
You remain in the side of the river, at the banks of the river.
Unasema mimi siamini. Hao watumishi wa Mungu hao wote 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 siamini kabisa.
These servants of God, all of them, I don't believe none.
Huvuki.
You won't cross.
Ukiona mtu amevuka hajatumia mashaka yake kama hitimisho la maisha yake.
If you see someone have crossed, he did not use his doubt at the final of his life.
Mashaka yapo, lakini anajaribisha lile jiwe, akiona linatikisika analiacha, anajaribisha lingine, analikuta linaenda kumbe chini analiacha, analikuta liko strong, anakanyaga, anaenda.
Doubt is there, but he's trying that stone. He sees he's moving, he leaves it. Another one, he sees it moving. And find a strong stone, step on that stone and move.
Sababu kuwa na mashaka, mashaka yanaruhusiwa kwenye jambo usilolijua.
Not because you did not have doubt. Doubt is allowed. It's something that you don't know.
Ndio maana mimi sihangaiki na mtu anayenitia shaka.
If someone is doubting, this person, as long as, if you take time, even in secret, listen to the radio to see what God is doing, doubt will start to flee.
Huyu mtu ili mradi tu akichukua muda hata kwa siri anisikiliza kwenye redio, aone Mungu anachofanya, mashaka yanaanza kuondoka. Mwisho yeye mwenyewe anasema naenda Kawe, naenda Kawe, naenda Kawe, naenda Kawe.
At the end you say, I'm going to Kawe, I'm going to Kawe, I'm going to Kawe, I'm going to Kawe.
Yes.
Woo!
Ndio. Muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako. Please, mtu wa Mungu, moyo wa mtu ukipona na ukakubali, haijalishi ni chini ya mti atakaa, haijalishi ni kwenye mawe atakaa, haijalishi ni kwenye vumbi atakaa.
Listen, people of God. If someone's heart is healed and accepts, it doesn't matter if it's under the tree, they will sit. It doesn't matter if it's in stone, they will sit. If it's in the dust, they will sit. Woo!
Badala ya kutengeneza tu mahali pa kukaa, tutengeneze mioyo zaidi in Jesus name.
Instead of saying, creating the area, let us create God heart.
Mioyo ya watu ikipona, wako tayari kwenda hata mlimani wakaa, wako tayari kwenda hata kwenye mito wakaa,
When the hearts of men are healed, people mountains,